Kwa jina naitwa Augustus Kyalo Muli. Wiki iliyopita nimefanywa kuwa party leader wa National Liberal Party katika sherehe kubwa ambayo ilifanyika Kitui. Kazi ya kila chama ni kuhakikisha kuwa chama hicho ndicho kinakuwa serikali. Sasa nilipopewa hiyo jukumu ya kuwa party leader, kazi yangu ya kwanza ni kujua chama chetu cha National Liberal Party tutapata ushindi vipi katika 2027. Sababu mimi chanzo chetu cha chama chetu ni Ukambani, na sisi tuko katika ile inaitwa GEMA, ule muungano mkubwa sana katika hii Kenya. Nikaona kabla ya kuanza chochote, kazi yangu ya kwanza kama party leader wa National Liberal Party ni kuchukua Council of Elders ya Wakamba, twende tukutane na ndugu zetu wa Council of Elders ya Wagikuyu, ambao huu muungano ndio umezaa GEMA. Mimi kama party leader najua tukishikana sisi sote kama GEMA, tukishikana hii jamaa yote, hakuna kitu kinaweza tushinda katika hii nchi. Tunaweza kuwa the leaders, the rulers in 2027. Tukishirikiana na wale ndugu zetu wote, tunaweza kuwa kweli tunachukua ushindi 2027. Kazi yangu ya kwanza kama party leader ni kuhakikisha hakuna utengamano katika GEMA. Kuna viongozi wengi katika Ukambani. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa one of the leaders nimeona ni vema nije katika huu muungano, nikutane na GEMA, nihusishe chama changu katika GEMA ili tushirikiane, isikue kuwa chama changu cha National Liberal Party ndio kimefanya Wakamba watengane. Chama changu cha National Liberal Party kisiwe ndio chama kitakuwa kando Wakamba na jirani zao Wagikuyu, Embu, Meru wakienda kwa ushindi. Kwa hivyo nimefurahi sana jamaa ya Wakamba vile wamekuja, tumekutana na the chairman Council of Elders na timu yake, wametukaribisha vizuri na wametufungulia mlima tuingie tuongee na watu kama ndugu na dada. What I want to assure the young people of this country is that we are together. As the young leadership of this party, tutashirikiana na wazee wetu katika GEMA. Ile shida inakuwa kwa vijana ni kuona kama wazee wetu hawatusikizi, kuona kama viongozi wetu hawatusikizi. Lakini I know that with communication, tukikaa vile tumekaa leo na tuongee, shida zetu zote kama vijana zitatatuliwa. Tukikaa kama jamii, zile shida zote tuko nazo, na tuko na shida nyingi sana. Wananchi wako na shida nyingi sana katika hii serikali, lakini shida zote zitatatuliwa vile chairman amesema, tukiungana wote, all of us without exception, wazee kwa wadogo. We have senior leaders in Ukambani. Vile chairman amesema it's important tushikane wote, wote waheshimiane. Chairman ya Council of Elders wa Kitui, wa Ukambani wamenishika mkono. That means pia vile wameshika viongozi wale wazee pia ambao tuko nao, tunaweza kaa sote under the leadership of GEMA leadership, viongozi wetu tuamue tutaenda vipi kama jamii. I have every hope in GEMA. Niko na hope kuwa tukishirikiana sisi, vile kiongozi hapa ametuonyesha, vile ameanza kushirikisha wa viongozi wote, hakutakuwa na hata mmoja ambaye atatoka. Now we are sure that victory will be ours. Thank you very much.
Labda unaweza zungumzia kuhusu vijana, ni muhimu wasikizwe na serikali kwa sababu wamekuwa wakiandamana tena na tena na ni kama hawasikizwi.
Vijana wanaandamana sababu wanaona kuwa hawasikizwi. Lakini all communication starts with engagement. Vile sisi kama chama tumekuja kuongea na wazee na wametusikiza na wametupatia mawaidha. We want to ask the government, have the same disposition. Fungueni milango, vijana wahusishwe katika conversation yoyote. As a chairman amesema, hii nchi si ya wazee peke yao. It's not only for the leaders. It's for every single person, young and old.
If any person feels neglected, if any person feels ignored, wataenda kwa maandamano. Lakini tukikaa wote pamoja, serikali ikiongea especially na wazee kama hawa. Hawa wazee wanahusisha vijana, wanahusisha wamama na wazee wote. Hawa ndio watashika mkono Kenya yetu na ndio wataenda mbele. Nakumbuka enzi za kitambo wazee wetu wa Kamba walikuwa wanaenda kuongea na president. Wazee wa Gikuyu walikuwa wanaenda kuongea na president. I want to ask, is our president William Ruto, is he talking to our leaders? Anaongea na chairman wa Council of Elders wa Gikuyu, anaongea na chairman wa Council of Elders wa Kamba. Hao ndio wa custodians wa watu wote. Akikaa na viongozi wetu wa kimila, atasikia vile watu wanataka. The young people will listen to the adults, but the government must listen to our leaders first. That is my call to the nation. It's very wrong. Ni very wrong kwa saa hii bunge kusema ati itaanza kupinga maandamano. Tukienda in that route, definitely hii nchi itasambaratika. Why are children, why our brothers and sisters, why our children on the streets? Sababu wana shida, sababu wanaona hawasikizwi. Sasa kuwafunga mdomo ndio kuwasikiza kweli? Wale viongozi ambao wanasema ati huo mswada upitishwe bungeni, hao ni enemies of this country. Vijana lazima sauti yao isikike, ndio hii Kenya iendelee mbele. Kwa hivyo wale wanaleta huo mswada ni maadui wakubwa wa hii nchi. Lazima wa vijana wasikizwe, lazima usikie shida yao iko wapi. Na ndio hapo nimesema lazima viongozi wa hii nchi, lazima the president of this country aongee na Council of Elders ambao hao ndio wanaongoza jamii yote. Nimeona hapa jamii ya Wakikuyu wanaongozwa, chairman anaongoza vijana, anaongoza wamama na wazee. If the president talks to the chairman of the Council of Elders, wataongea na wazazi, wataongea na watoto na vijana. Zile shida ziko katika hii nchi zitatatuliwa, lakini hizo shida hazitatatuliwa ati kwa kuwaziba, kwa kufunga midomo. Watatafuta njia nyingine ambayo hii itachoma hii nchi yetu, na hiyo hatutaki kama viongozi wa hii nchi. Kwa hivyo huo mswada naomba wabunge wote waikatae. Let there be freedom of expression. Let the young people talk. Listen to them. The president must find more channels. Lazima president atafute njia nyingi zaidi ambao atawasikiza hao vijana ndio watoke kwa barabara. Lakini ukisema utawafunga mdomo, utawaziba mkono, hiyo ni kusema hii nchi ichomeke. Mtu ambaye ana mafikira kama hayo hajali hii nchi kabisa.
Kwanza mimi naitwa Wachira Kiago, National Chairman, Kikuyu Council of Elders. Niseme siku ya leo hata niko na furaha kidogo. Wasee wa Kamba wale tumeshajuana wametutembelea kama Kikuyu Council of Elders, wameleta kijana yao mmoja anataka uongozi wa hii nchi. Kwanza niseme furaha yangu ni kuona Wakamba wakija kututembelea, kwa sababu kuna kazi mingi tumefanya, mimi nikiwa mmoja wa kuongoza ya kufanya Gema, tushikane na Gema. Na Gema nataka kusema Wakamba na Wakikuyu ni kitu moja, na ndio nimesema na nimeeleza wasee, kijana wao watembee kama hiyo uongozi anataka atembee kwa Wakikuyu wote, kwa sababu tulisema Wakamba na Wakikuyu sasa ni Gema, watembee kila pahali. Sisi kama Kikuyu Council of Elders tumekaa chini na viongozi wote, na kama hata Wakamba wanatambua kijana wao anaitwa Muli, tungeomba washikane na wale wengine, kwa sababu watu wa mlima tukienda kama tumetengana hakuna pahali tutaenda. Kwa hivyo kiongozi wote ako kwa hii jamii zote mbili wakae pamoja, tutafute uongozi ile utatusaidia kama watu wa Gema. Na kwa hivyo hata Muli hata yeye aje na awe pamoja na wale wengine. Tumeshaongea na hawa wengine wakubwa wa Wakamba, na ningetaka kuona Muli na akina Kalonzo na wale wengine wakiwa pamoja, kwa sababu tumesema Gema tutembee pamoja, na inajua tukishikana, kwa sababu nimeona ako na uongozi.
Ni mdogo lakini nimesikia kuna na wisdom. Washikane na hao wengine wote tuone wakienda safari moja. Kwa hivyo yetu ni kuwaombea kama wazee. Na tumesema hii jamii tunajua, na ndio sababu hata tumetembea kwa jamii zingine tukiongea habari ya umoja. Na nimefurahia sana kuona ameletwa na wazee. Sababu ukiona pahali wazee wako, sababu tumesema nchi lazima wazee tuwe pamoja na tueleze, kwa sababu sisi hatutasimama viti ya siasa. Kwa hivyo tunataka kuona wale viongozi wa vijana wale wanataka kuongoza nchi waje tukae pamoja, tuelezane ni nani ako na ukweli na pahali tunaenda. Na kwa hivyo tumekaribisha huyo kijana atembee kila pahali wakiwa pamoja na wale wengine wetu. Kwa hivyo tumembariki na tumesema afunguliwe milango, aingie kila pahali, aambie Wakikuyu vile anataka. Naye Wakikuyu ningetaka kuwaelezea, wakiona mkaba yoyote anataka kiti wamkaribishe, sababu hawa ni watu wetu. Asante.
Na tumeona vijana.
Kuna kitu moja ningetaka kusema, na tumekaa kama wazee, vijana kusema ukweli wanatafuta haki yao. Hii nchi sio yetu kama wazee, ni ya vijana. Na kwa hivyo wakiona watu wanaharibu hii nchi yao, ndio wameanza watoe sauti yao, na ni vibaya sana. Na wakienda kutafuta haki yao wanaua. Na kuambia serikali, tafadhali sikizeni hawa vijana wetu. Ningetaka kusema kila mtu ako na haki yake kwa nchi, na ni vibaya sana. Sijui kwa nini watu wanaona kama hawa watoto ni wajinga. Tumewasomesha. Na watoto waendi maandamano kwa sababu ati hakuna kitu wanajua. Maandamano inafanywa watu wakitafuta haki. Kusema ukweli, kupitisha bila kusema ati hakuna maandamano ni kumaliza haki ya watu. Kwa hivyo sisi kama wazee hatuwezi sema haki ifungwe. Hebu watoto wasikize, hebu kuwe na dialogue katikati ya watu wote, na watoto wahusishwe kwa hii dialogue, kwa sababu ile kitu wanataka ni haki yao, wasome. Na sasa wameanza kuwa na watoto wadogo, kwani watapeleka hawa watoto wapi na watawalia na nini? Kwa hivyo sisi kama wazee tunajua nchi ni ya hawa watu, ndio hakuna kitu kingine tunaweza watoto isipokuwa nchi nzuri. Kwa hivyo kwenda kupinga haki yao, hawa wabunge wanjue hata yao watafunga hapo, na haki ya watoto wao hata yao watakuwa na shida sana. Hebu tuongee, hebu mtu akitokea aseme amefinywa pahali, aje tujue kwa sababu gani amefanya, tusikizane. Kwa hivyo kuandamana, maandamano sio kitu baya, kwa sababu ni watu, ni kilio ya mtu analeta. Kwa hivyo nayo wale wengine tuwaelezee, ni vibaya sana hata watu wengine kuleta wakora ili wamalize wale wengine. Ni vibaya sana kuona biashara za watu zikienda vile zinaenda, kwa sababu kuna watu wengine hawataki hii maandamano. Kwa hivyo wanaleta wakora katikati ili hii maandamano na watoto waonekane ni wabaya. Kwa hivyo tunasema serikali sasa lazima ifikirie vile itamaliza hii maneno na iongee na watoto. Wabunge, hiyo msaada ni ya bure ile mnataka kutuletea. Ni kusema mnataka kufunga haki yetu.